Watu wa Mungu, nyakati tulizonazo sasa hivi sio nyakati salama. Majira tulionayo sio majira mazuri, yani sio majira ya kucheza cheza, sio majira ya kuchukulia vitu kawaida, especially katika ulimwengu wa kiroho. Mambo mengi sana sasa hivi yanaoperate katika uso mzuri. Vitu vingi vibaya vimetengenezwa nyuma ya uso mzuri. Wakati mwingine tumejikuta tunapotelea mahali tukidhani kwamba ni sehemu salama, kumbe kuna uharibifu mkubwa sana. Na kwa sababu dunia imeshaharibika na tumejikuta tupo katika haya mazingira tayari, nisikize nikwambie kitu kimoja. Ili uwe salama katika dunia ambayo tayari imeshaharibika, ni lazima ulijue neno. Nimekuwa nikikufundisha mara kadhaa kwa habari ya kusoma Biblia, kwa habari ya kulijua neno la Mungu, kwa habari ya kuliweka ndani neno la Mungu. Anaandika Daudi kwenye kitabu cha Zaburi, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Manake kitu ambacho kitakusaidia kusurvive katika nyakati tulizonazo ni neno la Mungu. Kitu ambacho kitakusaidia kuwa salama kiroho ni neno la Mungu. Kitu ambacho kitakusaidia uishi vizuri ukiendelea kumpenda Mungu ni neno la Mungu. Manake nje ya hapo hakuna utaratibu wowote ambao unaweza ukakuvusha salama. Nataka nikupe list ya watu wengi sana, watu wengi sana. Yaani kiukweli ni kwamba shuhuda zimekuja nyingi madhabahuni ambazo sasa inafika mahali hata siwezi kuzishare zote, siwezi kukutumia zote, lakini nitajitahidi kuendelea kuzituma baadhi uweze basi kupata angalau picha. Manake nimekuwa nikisema haya mambo, tusiposema mtaendelea kuangamia. Tukiendelea kukaa kimya mtaendelea kuangamia. Na wakati mwingine inabidi tuzungumze ili muweze kujua ukweli. Manake sasa vitu vinavyoenda sasa hivi kiukweli sio salama kabisa. Sio salama kabisa. Na yote yanatokana na msingi wa kuishi maisha ya kujidekeza. Naomba nizungumzie kwa upana kabisa. Maisha ya kiroho ya kujidekeza. Unapoingia katika wokovu, manake ni kwamba umetangaza vita. Manake shetani ataanza kwanza kukuwinda wewe kabla ya kumuwinda yule kahaba. Ataanza kukuwinda wewe kabla ya kumuwinda yule mwizi. Ataanza kwanza kukuwinda wewe kabla ya kumuwinda yule mtenda dhambi mwingine. Manake wewe ndo unakuwa windo kwa adui. Kwa hiyo kunakuwa na mikakati mingi sana, mingi sana ambayo adui anakuwa anatumia kwa ajili ya kukupata. That is number one. Kitu kingine ni kwamba maagenti wa shetani, maagenti wa ibilisi sasa hivi wameinuka na ni wengi sana, na wana operate kazi zao kwa uso wa wema, kwa uso wa kitu kizuri. Wana operate nyuma ya sura nzuri, lakini ukweli ni kwamba wamebeba uharibifu mkubwa sana. Nataka niliweke hili wazi liweze kukusaidia. Nataka niliachilie hili mbele zako uweze kupata msaada. Na hii inatokana na uvivu wa kiroho. Uvivu wa kiroho. Tumejikuta ni watu ambao tunapenda na tunategemea sana kuombewa. Tumejikuta ni watu ambao tunatamani sana kubebwa tu katika maombi wakati sisi wenyewe hatubebeki. Yaani ni watu ambao tunatamani tu nimpigie simu mtumishi, nimtajie mahitaji yangu, yeye aendelee kuniombea huko, mimi nibaki comfortable. Ama niende tu kanisani nimueleze huyo mtumishi mahitaji yangu, mimi nirudi nyumbani niwe comfortable. Yaani tumejikuta tunaishi katika hayo mazingira very bad. Yaani nataka nikuambie, naongea, oh my God, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wengi kwa bahati mbaya, na asilimia kubwa sana sasa hivi inapigwa hapo. Yaani unapigwa kwa sababu haujayajua maarifa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hautaki kuyajua maarifa. Hautaki kuyajua maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mnachezewa hapo na inatokana tu na uvivu wa kiroho. Uvivu wa kiroho. Unajiendekeza katika kuombewa, unajiendekeza katika kusogeza tu mahitaji yako, na wewe hakuna namna unachukua hatua yoyote katika kuombea maisha yako. Hakuna namna. Manake sasa kwa sababu tu unajiendekeza katika hiyo hali, unaanza kutafuta zile njia rahisi, na kwenye njia rahisi ndo wengi wameanguka kwenye mikono mibaya. Ushuhuda uliopita nilikueleza yule binti ambaye ametoa maelezo ya kutosha kabisa, ya kutosha kabisa, namna ambavyo walitaka kufanyiwa mahali ambapo alienda, vitu ambavyo vilitaka kutokea, lakini ashukuriwe Mungu akakumbuka mafundisho ya madhabahu ya siri za Biblia. Yule binti akaondoka, akakimbia, akaondoka mahali pale. Hiyo ndio ilikuwa ponea yake, japo alikuwa mbioni, alikuwa mbioni kwa ajili ya kupata madhara. Nataka nikwambia kwamba madhara ni makubwa kuliko unavyodhani, kwa sababu shuhuda zinazofuata ndo nitakazoziachilia na zitakuonyesha hayo madhara. Watu ambao sasa huyu binti ambaye tumetoa ushuhuda wake mwanzoni, Yesi hakufanikiwa kutimiza yale maelekezo ambayo alipewa. Sasa kuna wengine ambazo shuhuda nitazileta walifanikiwa kutimiza. Walifanikiwa kutimiza. Vitu gani viliwapata? Nisikilize nikwambie kitu. Tunaishi kwenye nyakati mbaya sana. Tunaishi kwenye majira mabaya sana. Haupaswi kuwa comfortable kwa namna yoyote ile. Haupaswi kuridhika kwa namna yoyote ile. Mara zote nimekuwa nikieleza kwa habari ya utendaji kazi wa shetani. Shetani anajua kabisa hana muda sasa hivi. Kwa hiyo operation anayoifanya ni 100%. Yaani yuko busy halali ya sinzi. Anahakikisha apate kundi kubwa la watu ambalo ataenda nalo motoni.
Hivyo ndivyo shetani anavyofanya kazi. Sasa imagine shetani yupo serious kukutafuta, alafu wewe unayetafutwa upo comfortable tu. Yani upo comfortable. Uende kanisani usiende, upo comfortable. Usome Biblia usisome, upo comfortable. Utoe sadaka usitoe, upo comfortable. Uombe usiombe, upo comfortable. Unaishi comfortable. Wakati anayekuwinda yupo serious. Can you imagine? Can you imagine? Hivi vitu sijui tuongeeje, labda at least mnaweza mkatuelewa. Sijui tutamke kwa bold ya aina gani. Maybe mnaweza mkatuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Bwana Yesu atusaidie. Nambari yetu ya simu, unahitaji ushauri wa kiroho, wakati mwingine labda umeanguka kwenye hiyo situation au kuna mazingira unayapitia na unahitaji ushauri wa kiroho, 0758 70 8804, 0758708804. Tunazungumza kwa habari ya kujiendekeza kiroho, uvivu wa kuomba, uvivu wa kufuata kanuni za kimungu. Na nikwambie tu ukweli, kwa mfano hapa madhabahuni mara zote nimekuwa nikikueleza kwa habari ya kanuni za kimungu. Mara ngapi nimekuwa nikikushirikisha kwa habari ya kuomba? Ni kweli unaniletea hitaji, lakini nimekuwa nikikwambia na wewe omba. Yaani mara ngapi nimekuwa nikitoa haya maelekezo? Huo uvivu unautolea wapi? Kwa nini unatafuta mteremko? Kwa nini unatafuta mteremko? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unatafuta tu kupata msaada peke yake wakati pazia la hekalu lilishapasuka? Manake kila mtu ana access ya kuingia mbele za Mungu kwa maombi na akasikilizwa. Sisemi kwamba hakuna maeneo unahitaji msaada, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Kuna maeneo kama madhabahu inapaswa kukushika mkono. Kuna mazingira kama mtumishi ninapaswa kukushika mkono na kukusogeza mahali, lakini bado haupaswi kuwa mzembe. Wakati na kushika mkono, wakati madhabahu inakubeba katika maombi, ni lazima na wewe uingie katika maombi. Ni kweli kabisa, kutokana na energy ambayo imepotea, kutokana na vita ambazo umekutana nazo, nguvu ya kuomba imeshuka, lakini kwa kiwango ambacho utaomba, tukijumlisha na kiwango cha maombi ya madhabahuni, kuna mahali utavuka. Kwa kiwango ambacho utaomba, ukijumlisha na maombi yangu nitakayokuombea, kuna mahali utavuka, kuna mahali utavuka, kuna mahali utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadhani kuokoka ni kitu tu cha kawaida, ya kwamba tu umeshaokoka, umemaliza, utaendelea na maisha yako ya kawaida. No, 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 no. No, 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 no. Natamani nikuwekee ile andiko uweze kulielewa vizuri. Kisoma na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, tunazungumza hata leo. Biblia inasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Unapatikana kwa nguvu. Manake kuna namna ni lazima tuwe katika mazingira ya mapambano. Kuna namna ni lazima tuwe katika mazingira ya vita mara zote. Sasa kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako and you are too comfortable. Yani hauombi lakini uko tayari kupewa kifaa fulani ukakitumie. Hauombi lakini uko tayari si kupakwa vitu gani. Hauombi lakini uko tayari kufanyiwa vitu vingine. Hey, mdomo wako unafanya nini katika ufalme wa Mungu? What are you doing then? Kwa nini unaendelea kujiendekeza kupata msaada wa kikawaida kawaida wakati una access ya kuomba pia? Kwa nini unaendelea kujiendekeza? Kwa nini unaendelea kujilegeza katika ulimwengu wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the more unavyoendelea kujiendekeza na kujilegeza katika mazingira ya kiroho, ndio vile ambavyo hata imani yako inashuka. Imani yako inahamia kwenye vitu badala ya imani kubaki kwa Mungu wako. Unahamishia imani yako kwenye vitu. Manake ukikosa chupa fulani, imani haipo. Ukikosa kitu fulani, imani haipo. Ukikosa kifaa fulani, imani haipo. Tatizo lako ni nini? Anaandika Wagalatia, anasema ni nani aliyewaloga? What is happening to you? Kitu gani kimekupata? Kitu gani kimekupata? Yaani mpaka unajiingiza katika vitu vya ajabu kama hivi. Unahamisha imani yako kwa Mungu. Unahamisha imani yako kwa Mungu. Unaipeleka kwenye vitu. Are you okay? Uko sawa? Bwana Yesu atusaidie sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mimi sijui kama anazungumza labda kwa ukali, but I want you to change. Ndo nilichotumwa kukifanya kwako. Nimetumwa kuleta maarifa ya kimungu kwenye maisha yako. Nimetumwa kukusaidia utoke kwenye umasikini wa kiroho. Nimetumwa kukusaidia utoke kwenye vifungo vya adui. Wengine mmekamatwa ni kama watumwa, mnatumikishwa, mnatumikishwa na nguvu za giza. Mnatumikishwa hapo, mnatumikishwa. Hakuna namna, una uhuru wa aina yoyote. Na yote ni kwa sababu unajiendekeza, unajiendekeza sana kuombewa. Na hata unaowakimbilia ili wakuombee, hata kukuombea hawakuombei. Wanachokifanya, wanahamisha imani yako kwenye vitu, ya kwamba tumia hiki, ya kwamba jaribu hapa, ya kwamba tufanye hivi, ya kwamba tushiriki hivi. Hawaweki imani yako kwa Mungu. Kwa nini usishtuke? Kwa nini usishtuke? Kwa sababu unaowakimbilia kwa ajili ya kukuombea hawakuombei, wanakushirikisha vitu vingine. Kwa nini usishtuke? Imani nyingi sana za watu sasa hivi zimeshuka. Yote ni kwa sababu ya kujiendekeza kwa ajili ya kuombewa. Na nataka nikusaidie hapa. Imani yako inaposhuka, hata ukiombewa, sio rahisi kupokea. Sio rahisi kabisa kupokea. Na ndio maana idadi kubwa sana ya watu wakati mwingine wanakuja hapa madhabahuni, wanasema nina shida hii mtumishi niombee. Alafu wao wanakuwa too comfortable. Nikiwaambia we have to pray together, ni lazima tuombe pamoja, ndio watu ambao wana left wanakimbia. Nisikize nikwambie kitu. Hayo madhara yatakupata wewe. Kwa sababu mimi ninachokifanya Na kuelekeza kanuni za kimungu. So si unakimbia sehemu ambayo unafundishwa kuomba, unaenda sehemu ambayo unataka uombewe, then wait. Subiri kitakachokupata. Yaani kuna ushuhuda natamani niuweke hapa, ambao kuna ndugu kutoka mahali ametutumia. Anasema namna ambavyo alitamani kutoka katika hayo mazingira na ilishindikana. Katika ulimwengu wa roho alikuwa anaendelea kutokewa na yule mtu. Alale anatokewa na yule mtu, yupo kwenye daladala anatokewa na huyo mtu, yupo sijui wapi. Yaani nataka nikwambie hivi vitu. Wewe endelea kucheza na wokovu as if kwamba wokovu ni kitu simple. Unasahau kwamba Yesu alikufa just for you. Alikufa kwa ajili yako. Alikuja duniani, mateso yote ameyapata. Alikufa kwa ajili yako. Na unadhani tu vitu utaendaenda kiupepo. Nisikilize nikwambie. Nisikize nikwambie. Kabla ya hukumu ya mwisho yako mambo utayapitia na ni magumu sana, ni magumu sana. Labda nikiendelea kuziachilia hizi shuhuda ndio utaelewa ninachokizungumza. Kwa sababu kuendelea kujidekeza katika maombi inakupelekea wewe kushindwa kuomba. Wewe ukishindwa kuomba imani yako inashuka, kwa sababu unaowakimbilia wakuombee hawakuonyeshi imani halisi, wanakukwepesha na wanakukwepesha ili wakupate, kwa sababu wana plan zao, wana mipango yao. Nisikize nikwambie, we have to, inabidi tuzungumze haya mambo, inabidi tuzungumze haya mambo. Na watu wengine tu yani kwa vitu vidogo mnatekwa, mnakamatika, imani zenu zinashuka. Imani ikishuka sio rahisi kupokea. Kwa hiyo utakuja kwenye madhabahu sahihi, utaona na wewe ukiambiwa omba unaondoka. Ukiambiwa na wewe shiriki maombi unaondoka. Tukikwambia ufunge kwa ajili ya ndoa yako unaondoka. Tukikwambia ufunge kwa ajili ya watoto wako unaondoka. Tukikwambia uamke usiku uombe kwa ajili ya maisha yako unakimbia, una left, unaondoka. Unadhani kwamba sijui kuna mtu unamkomoa. Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Saa inakuja. Saa inakuja ambapo utatamani sana, utatamani sana kutengeneza na haitawezekana. Haitawezekana. Kati ya vitu ambavyo huwa havirudi nyuma ni muda. Kwa hiyo kitu ambacho unakichezea sasa hivi, muda ambao unautumia vibaya sasa hivi, it will never come back. Hautarejea tena. Alafu imagine matatizo yamepamba moto kwenye maisha yako, halafu unatamani zile nyakati ukutane na madhabahu ya siri za Biblia uombewe, ukutane na kanisa lako ambalo lilikimbia wakuombee, ukutane na mtumishi wako akuombee, alafu muda unakuwa haupo tena. Muda unakuwa haupo tena. Tunaishi ndani ya muda. Tunaishi ndani ya muda. Wengi sana sasa hivi wanatangatanga. Na unatangatanga kwa sababu unatafuta miujiza. Unashindwa kuconcentrate kumtafuta mtenda miujiza. Uko busy kutafuta miujiza. Miujiza ipo tu. Miujiza ipo. Hata waganga wa Farao walionyesha miujiza. Si unakumbuka? Musa akatupa fimbo, nyoka akatokea. Waganga wa Farao walifanya nini? Ni waganga wa kienyeji. Walifanya nini? Walitupa fimbo zao na vilibadilika vikawa nyoka. Are you listening? Pamoja na kwamba nyoka wa Musa alivimeza hivyo vinyoka vya Farao, lakini na waganga wa Farao walionyesha na wenyewe. Walionyesha kwamba miujiza hata sisi tunaweza. Kwa hiyo unavyojifanya unaendelea kutafuta tafuta miujiza, unahamahama, unarukaruka, unatangatanga makanisa, unatafuta miujiza. Nisikilize, miujiza ipo. Miujiza ipo. Miujiza ipo. Wala usijali, endelea kuitafuta. Utakutana nayo. Utakutana nayo. Lakini vipi kuhusu roho yako? Vipi kuhusu mwisho wa maisha yako? Utakuja kujibu nini mbele ya kiti cha enzi? Kwa nini kurukaruka? Kwa nini kutangatanga? Mungu ametukabidhi neno, kwa nini haulishiki neno? Kwa nini haulisomi neno? Kwa nini hauongozwi na neno? Bwana Yesu asifiwe. Wengi mmejikuta mnaangukia kwenye mikono miovu, mnaangukia kwenye mikono mibaya. Mimi sitaki kukuombea wakati wote. Kama nilivyokuambia, kuna nyakati sawa ngumu utapitia, nitakushika mkono, madhabahu itakubeba, lakini mara kadhaa ni lazima nikufundishe how to pray. How to pray. Unaombaje? Nisikize nikwambie, maandiko ni mengi sana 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 yanayozungumza kwa habari ya maombi. Ukienda kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18, kuna neno linasema pale, ombeni bila kukoma, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Manake what God love to you, kitu Mungu anapenda kwako ni wewe kuomba. Na ndio maana anasema ombeni bila kukoma, na sio tu kuomba bila kukoma. Tunapoenda kwenye kitabu kwenye Biblia ya Kiingereza, anaposema ombeni bila kukoma anamaanisha praying without cease. Maana yake kuomba kwa kuendelea, kuomba yani kufanya maombi kuwa lifestyle yako, kuwa system na mfumo wa maisha yako. Anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Maana yake as you keep on praying, vile ambavyo unaendelea kuomba ndo vile ambavyo unafanya mapenzi ya Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:17 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:13 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yanazungumzwa tu maombi hapa, na ni mistari michache sana kati ya mingi ambayo nataka nikuelezee.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana 14 inatuambia hivyo, tukiomba lolote kwa jina lake. Manake kumbe ili tupate ni lazima tuombe. Mathayo 7:7 inazungumza nini? Ukipata muda unasoma mpaka mstari wa 12. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Manake you pray you receive. You don't pray you don't receive. Are you listening? Na kuonyesha tu msingi wa maombi, vile ambavyo unapaswa kuomba wakati wote. Marko 14:38 anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. How many times umejikuta unaingia majaribuni? Why? Kwa sababu haujaomba. Mara ngapi umejikuta unaangukia katika mikono ya muovu? Why? Kwa sababu haujaomba. Ifike muda uamue kuomba, uamue kumtafuta Mungu. Uombe, uombe, uombe. Mtu wa Mungu, you have to pray, you have to pray. Haujui kuomba, tafuta msaada wa kujua kuomba. Piga simu 0758 70 8804. Wasiliana na sisi, tuma message, piga simu. Sema basi nahitaji kujifunza kuomba. Sio wakati wote tu unasogeza mahitaji and you don't pray, wewe hauombi. Mara ngapi sisi tunaendelea kukuombea na mara ngapi wewe unasimama kwa ajili ya kujiombea? Kwa sababu nisikilize nikwambie kitu. Ni kweli utanisimulia, utanihadithia kabisa, lakini uchungu wa mateso ambao unakutana nayo ni wewe ndo unayajua. Namna ambavyo ndoa yako imebadilika ni wewe ndo unajua. Wakati mwingine mimi naweza nikakuombea, lakini wewe unajua uchungu zaidi. Imagine mimi nikaomba kwa habari ya shida yako, lakini imagine na wewe ukaingia kuomba kwa habari ya shida yako, utaomba kwa mzigo sana. Utaomba kwa mzigo sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mungu atusaidie sana. Nisikize nikwambie kitu. Pima haya mambo kwa roho. Weka neno. Tatizo lenu, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Tatizo lenu hamsomi Biblia. Biblia ina direction zote. Biblia ina maelekezo yote. Biblia ina kanuni zote ambazo wakati mwingine hata ukikutana na mtu huko mbovu ana mpango wa kukuharibia mambo yako ya kiroho, Biblia itakukumbusha. Biblia itakukumbusha ya kwamba hiki kitu sio sawa, hiki kitu sawa, hiki kitu hakiko poa, hiki kiko poa, hiki kitu achana nacho, hiki kikubali. Biblia itakukumbusha. Daudi anasema moyoni mwangu mimi nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya ni mambo mapana na wakati mwingine ni mambo ya sirini sana, lakini vile ambavyo watu wanaendelea kuteseka ndio vitu ambavyo vinaanza kukaa wazi. Vinaanza kukaa wazi. Tuko madhabahuni, tunakutana na hizi shuhuda na tunakutana na shuhuda nyingi sana. Wakati mwingine nyingine tunaendelea tu kuziombea kwa sababu unaweza tu ukachanganyikiwa ukavurugika. Tukiendelea kukupa kila kitu unaweza ukachanganyikiwa, yani ukavurugika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuendelee, lakini sehemu inayofuata, listen to me. Sehemu inayofuata nitakuwekea ushuhuda. Nitakuwekea ushuhuda. Nitakuwekea ushuhuda nikuonyeshe namna ambavyo hivi vitu vinafanya kazi. Na bahati nzuri sio mimi ninayeshuhudia, ni watu ambao wamekutana na haya mazingira na ni washirika wenzetu wa madhabahu ya Siri za Biblia. Wanaamua kueleza ukweli haya mambo yakoje, na wao wamewahi kukutana nayo. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Umewahi kukutana na hii situation, unatamani kushare na sisi, please karibu ili uwasaidie wengine. Lakini pia kama haujawahi kukutana na hivi vitu, nisikilize. Jifunze kuanzia hapa. Acha kurukaruka, acha kutangatanga sehemu ambayo hauielewi. Be careful, be careful. Tunashukuru Mungu kwa sababu alituletea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuelekeza, anaweza akakushauri kwamba hiki ndio, hiki sio. Anakusaidia kabisa. The problem is tumemzimisha Roho ndani yetu. Tumemzimisha Roho ndani yetu. Nadhani nilikwambia nitakuja kukufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini kwa habari ya maombi ni somo ambalo nililifundisha kipindi cha nyuma na sio zamani sana. Nilijaribu kuweka mkazo sana, na kwa hali ambayo tunaendelea nayo hii, ni lazima tuweke mkazo mwingine. Ni lazima tuweke bidii nyingine. Ni lazima niendelee kufundisha kwa habari ya maombi. Ifike mahali ujifunze kuomba. Ujifunze kuomba. Mimi nitakuombea, mimi ni mchungaji wako, I am your pastor, I have to pray for you. Ni kweli Mungu ameniagiza kufanya hivyo, lakini haimaanishi usiombe. You have to pray too. Ni lazima na wewe uombe. Tunapoingia kwenye maombi kama live, ibada zetu za live, acha kuchati, ingia kwenye maombi. Tunapoingia kwenye maombi, na wewe ingia kwenye maombi, usibaki kunisikiliza mimi na kunitumia mahitaji yako pekee. Nitumie mahitaji na wewe baki nayo, endelea kuomba. Are you listening? Are you listening? Nisikize nikwambie kitu. Haimaanishi kwamba mimi nikikuombea hautajibiwa, hautabarikiwa. 100%. Yaani wewe unaweza usiombe, mimi nikaomba kwa ajili yako na mambo yako yakabadilika kabisa, ukanyamaza kabisa kabisa, na ukaniletea mahitaji yako na mimi nikakuombea, na uhakika kabisa yule Mungu ninayemtumikia na ambaye amewasaidia wengine baada ya kuwaombea ndio Mungu ambaye atatengeneza maisha yako. Lakini vipi kuhusu kiroho chako? Vipi kuhusu wewe kuwa na stamina ya maombi? Are you sure mara zote utakuwa pamoja na mimi?
Vipi pale ambapo utakuwa umebanwa kwenye kona na adui? Kuna mahali umekamatika na adui, kitu ambacho hauwezi ukanipigia simu, hauwezi ukawasiliana na mimi, ama hauwezi ukawasiliana na kanisa lako ama na mtumishi wako, halafu ndo ibilisi amekukamata kwenye kona. Utakubali kufa kwa sababu haujui kuomba? Ndio maana tunawafundisha kuomba, kwa sababu kuna nyakati watu wanakutana nazo, amepata ajali, ugonjwa umetokeza wa ajabu, mtu hawezi kushika chochote, hawezi kuongea. Haya, utaongeaje na mchungaji wako? Hizo ndo nyakati ambazo sasa unatakiwa uombe kimoyomoyo. Imagine ulikuwa haujafundishwa kuomba. Imagine ulikuwa unadharau maombi. Si ndio ushapotea tena na shetani amekupata, mauti imekupata. 0758 70 8804. Please, maelekezo tunayoyatoa madhabahuni yafuate. Vitu ambavyo tunakufundisha vifuate. Haya ni maarifa ya kimungu, sio maarifa ya mwanadamu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Sehemu inayofuata nadhani ni bora zaidi. Please, please, please. Unaposikiliza haya mafundisho, amua na kubali kuchukua hatua ya kubadilika. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Utamuona Mungu. Yako maelezo mengi sana ambayo nitayaachilia kwenye sehemu inayofuata, pamoja na ushuhuda wa ndugu yetu ambaye amekutana na hii changamoto na anaeleza kinaga ubaga vitu gani ambavyo amekutana navyo katika ulimwengu wa roho. Wengi sana tunajitengenezea vita wenyewe ambazo hatutaweza kushinda. Hatutaweza kushinda. Tukutane sehemu inayofuata. Shalom.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini. Si njia rahisi, lakini ninaye